Yo guys, what's up? Eh bana, Shobo Shasta hapa leo. Msione naongea kwa furaha, ila of course tupo kwenye kipindi cha huzuni, as you all know kwamba Kalynda wamechapa hela za watu, na yeah, siwezi kukataa the fact kwamba mimi nilisaidia kwenye promotion zao, niliwa promote Kalynda, nakumbuka kwenye video zangu za nyuma kama mbili hivi. Lakini kabla hatujafika kokote kwa kabla hamjanijaji na mnavyonijaji kwenye comments, ningependa niongee kitu kidogo tu ambacho maybe kinaweza kika make sense, sawa? Imagine wewe unaniangalia sasa hivi, wewe ndio mimi, wewe ndio Shasta, alafu kampuni imekufuata inakwambia uifanyie tangazo, si ndio? Alafu wewe kwa sababu ushapewa na watu kwamba hizo kampuni za kitapeli nini, ukakataa, wakakuconvince, wakakwambia sisi mbona tunafanya kazi hadi na brand kubwa ITV, na wanafanya matangazo yetu kila siku kwenye TV wanaonyesha, na kweli wewe ukafuatilia ukaona kwenye TV kweli wanafanya matangazo yao kwenye vipindi vya asubuhi vile. Alafu pia ukaomba vibali, wakakupa vibali vyao, ukaviona, wakakutumia kwenye simu. Hiyo ni yani wewe ndo Shasta, wakakutumia kwenye simu, ukavihakikisha, ukasema no, nataka nivione hivi ndo nihakikishe ndo tufanye hii biashara. Basi wakakuita njoo ofisini, ukaenda ofisini kweli ukaviona vibali vyao, wakakuonyesha, ukaviangalia na kweli ukaona okay, ni sahihi. Alafu na hela wanaokupa sio bla bla, hawakuzungushi, wanakupa hela iliyonyooka, hawana mbambamba. Hivi wewe ndio Shasta, ungekataa? Kila kitu kipo correct kwenye mstari, wanapromotiwa na ITV. Mimi na ITV nani mwenye jina? Nani mwenye watu wengi? Alafu leo hii eti mimi nikatae kufanya tangazo na Kalynda wakati vibali vyote wameshanionyesha, ITV wanawasupport. Kwa nini mimi nikatae? Alafu naona kwenye comments watu wananitukana, watu wengine wananicheka, wananidhihaki like Shasta vipi bado unaendelea kula zile faida za Kalynda? No, si hizo faida kwa sababu wote mnajua kilichotokea. Labda niwaelekeze labda Kalynda mimi nimejua nao vipi. Na of course kwenye shikilio na mimi mwenyewe nipo kwa sababu kwenye pesa walizokuwa wananilipa baadhi ndio nilikuwa natoa, lakini kuna zingine niliziacha zizunguke kule kule Kalynda wamesepa nazo. Kalynda mimi niliwajua kupitia dada mmoja anaitwa Dines. Sitoficha kitu actually, mimi ninaelezaga kila kitu. Mashabiki zangu ambao wananijua vizuri wanajuaga mimi huwa sifichagi kitu, naongeaga everything, nanyosha hivi. Hata kama nikiwa nimekosea nasemaga hivi. Labda kwa ambao mmekuja kwenye hii channel labda hamjawahi kunijua, labda ni wapya kwenye hii channel, labda ndio mnaweza mkaa. Lakini mimi naomba tu mniamini wanachokuambia sababu mashabiki zangu wananielewa. Kwa hiyo huyo Dines nakumbuka ni yule dada ambaye nilifanya naye video ya aliyewazingua, nadhani nitaonyesha screenshot hapa ya hiyo video, mtakuwa mmeshaijua. Alikuwa anawatongoza wanaume. Yule dada wakati tunafanya hiyo video siku hiyo nikamwambia da Dines nina shida na vipengele afu sina hela, unajua ile. Dines akaniambia babu unachelewa nini? Sasa hivi kuna platform inaitwa Kalynda, njoo upige pesa na vitu kama hizo. Nikamwambia Kalynda ndo nini? Akanielekeza kuhusu hiyo Kalynda. Mimi nikasema okay, niunge, lakini mimi sina hela kujiunga. Akaniambia no, mimi hela nakupa mwenyewe. Nakumbuka Dennis alitoa 50,000 akanipa, nikajiunga mimi na Kalynda, nikatia 30,000 tu. Tia 30,000 nikaanza kufanya hiyo Kalynda. Nilipofanya hiyo Kalynda, nikaanza kupata faida. Katika kupata faida, yule manager nilikuwa nawasiliana naye, kwa sababu ukishaungwa tu unapewa namba za manager. Waliojiunga Kalynda wanajua hizo process zinavyoenda. Unawasiliana na manager, manager anakuunga kwenye group la VIP. Baadaye kaenda manager akaja kujua kama mimi ni YouTuber. Alipojua mimi ni YouTuber, akafuatilia kwenye page zangu YouTube na kila sehemu, basi akaniekea, akaja kupropose kwamba nataka tufanye biashara. Wakati huo mimi nilivyojiunga na Kalynda, kweli niliona faida zinapatikana na mimi nikawa natoa hela. Alivyonipa ile wazo la kufanya biashara mimi na yeye. Kumbuka ile linki nilikuwa nawasambazia na watu wengine huku, marafiki zangu kwa wananiambia hao ni matapeli hivi na hivi, kuna hizo sijui idea beta, sijui idea beta, sijui nini zilishatokeaga, mimi sijawahi kufanyaga. Kwa hiyo nilikuwa sizijui. Watu wakawa wananiambia, nikasema lakini mbona mimi natoa hela? Wananiambia hata kama ila ipo siku atakuja kuzima. Kwa hiyo walipokuja kuniambia kwamba tufanye biashara, mwanzo niliwakatalia. Yaani sikukubali, nilikataa. Katika kukataa ndo wakaanza kunipa hivyo vithibitisho vyao kwamba naniliu wamejisajili BRELA, TRA nini, na hata ukiingia BRELA kweli online ukawa search wanakuja kweli, information zao zipo serikalini. Ushaona?
Kwa hiyo nikakosa sababu kubwa ya kuwakataa, na mimi nikaona basi huenda wengine walikuwa matapeli, wapo legit, kweli uhakika hela, kwa sababu mwenyewe hela napata. Kwa hiyo nikaona ni chance ambayo naweza nikaitake, lakini pia ni risk ambayo siwezi kuikumbatia moja kwa moja, na ndio maana kwenye matangazo sikukumbatia moja kwa moja like jamani jiungeni huku, jiungeni huku. Mimi hata marafiki zangu wote niliowaunga ambao nilikuwa naongea nao face to face, nimewaeleza kabisa kwamba hii ni riski, hawa watu sio wa kuaminika, nimeambiwa 1 2 3. Kwa hiyo kama unataka kujilipua jilipue, kama unataka kujilipua basi. Ndio maana hata marafiki zangu wengine walijiunga chini yangu, wameweka 500,000 800,000, hawanilaumu kwa sababu niliwaambia ukweli kwamba hii issue sio ya kuaminika, sio uhakika 100%. Na kuhusu issue ya kuna video nilipost nimeenda ofisini kwao. Of course nilienda ofisini kwao, wakanionyesha vibali vyote. Walivyonionyesha nikaanza kushoot video pale, walinipokea vizuri actually, nikawa nauliza maswali na yule James ambaye alikuwa wanamuhoji pale, yule ni kiongozi wa Kalynda, lakini sio kwamba ana uongozi mkubwa, maana mimi nimemkuta mimi mwenyewe niliconnectiwa kwamba ukija ofisini utakutana na huyu mtu, yeye ndo atakujibu maswali yako yote na vitu kama hizo, kila kitu. Kwa hiyo kwenye msala ambao umetokea, nimemtafuta tena James nikamuuliza vipi sasa inakuwaje? James mwenyewe ananiambia mzee, mimi mwenyewe sielewi. Yaani ina maana hao waliokuwa wanafanya kazi wote hapa chini nao hawaelewi vile vile. Kuanzia CEO naye nilimcheki, nilipewa namba yake nikamcheki, nikamwambia vipi kuhusu msala, mbona sielewi? Maana mimi mwenyewe kule kuna 800,000 zangu zimebaki zimepigwa na maji, kama nilivyowaambia kuna baadhi ya hela walizokuwa wananilipa nikaziacha zizunguke, ili nilivyokuwa mjinga na mimi mpumbavu, baada ya kutoa zile hela za tangazo nimeziacha. Kwa hiyo nimefanya tangazo bure na watu wananiambia nimewaponza. Ushaona? Kwa hiyo kikubwa labda ningependa kusema kwamba nimejaribu kufanya research sio tu kwa ajili ya pesa zangu zilizokopo mule, na pia kwa ajili ya marafiki zangu na watu wengine, ili nijue mwisho wake unakuwaje. Kwa akili ndogo niliyokuwa nayo nimegundua kwamba hizo hela zimeshaenda. Kwa sababu wale mameneja ambao niliunganishwa nao, nilivyojiunga tu, ambao walinipokea huyo Marisawa, sijui na Sofia, wote mara ya mwisho kuwa online WhatsApp ni Jumamosi. Marisawa ni Jumamosi saa 7 ndo walikuwa mwisho online. Wakina Sofia saa 9 wote wamezima data. Hawapo online, hakuna kinachoendelea. Yaani wamezima ngoma kabisa. Kwa hiyo hela zimepotea na wao wameenda offline. Unafikiri sisi tunawaelewaje? Na kuna watu wanakuja kusema Shasta umewaponza watu. Mimi ninakuponza wewe vipi? Nimekuponza kwa misingi gani? Kwa sababu kama ITV wenyewe wamewafanyia tangazo, maana yake walikuwa na vibali vyote. Yaani kama mtu una akili zako timamu, huwezi mtu akaja na vibali vyote. Jamani, oya, mimi nimejisajili TRA, nimejisajili BRELA, vibali vyangu hivi hapa, kila kitu, na ITV nao wananiposti. ITV ni brand kubwa, mimi toka nazaliwa na wakuta. Naona kabisa uthibitisho hapa ITV wanawapromote. Mimi ni nani nikatae? Alafu leo unaniambia mimi nimekuponza vipi? Unashindwa kuambia ITV amekuponza, unasema mimi ndo nimekuponza. Okay. Mimi na ITV wote tumeponzeka, wote tumefanya kitu bila kujua, kwa sababu sisi sio waganga. Tunajuaje kama kesho hao jamaa walikuwa na plani za kukimbia? Tunajuaje? Okay, tuachane na hilo. Tuje kwenye swala la kwenye channel yao ya YouTube ya Kalynda. Kwenye ile channel yao ya YouTube, kuanzia zile video za kwanza wanazofundisha namna ya kutoa pesa, how to withdraw money, how to recharge, zile video zao mimi ndo nilikuwa nazishoot. Tena nilishoot siku ile ile ya kwanza mimi nilivyoenda ofisini kwao, ndo tukaongea biashara zaidi, tukaongeza mkataba wetu na malipo yakaongezeka siku ile ile. Tena ilibidi mimi ndo nifanye, nikawaambia mimi siwezi kufanya hiyo. Ikabidi afanye James, kwa sababu James ndo anauelewa mzuri na yeye ndo aliyenipokea kwenye ile kampuni. Kwa hiyo James akafanya zile video kama mlivyoona, ndo akawa anawaelekeza watu na vitu kama hizo, ila nakiri kabisa kwa kinywa changu, mimi nilikuwepo nyuma ya kamera, mimi ndo nilikuwa na shoot zile video, mimi ndo nimeziedit zile video, kwa sababu nilikuwa najua kila kitu kipo legit, kila kitu kipo halali, na vitambulisho vyao na vyeti vyao vyote vipo ukutani, na sio ukutani tu, zile namba ukizichukua ukizisearch mtandaoni zinakuja copy, yani online copy na uthibitisho kwamba kweli wamesajiliwa na serikali.
Kwa hiyo mimi sikuwa na sababu ya kukataa hiyo hela na sina sababu ya kukana kwamba sijawafanyia promo. Ni kweli nimewafanyia promo na huo ndio ukweli. Lakini mimi kama ni utapeli basi na mimi pia nimetapeliwa, mimi pia nimedanganywa, ITV pia wamedanganywa, sijui nini cha kufanya. Ila kama serikali au kama kuna namna yoyote ya kusaidia serikali au watu ambao wametapeliwa kupata pesa zao, nikimaanisha labda kwa kutoa information kadha wa kadha, labda za lipa namba, namba za wale watu ma managers sijui niliokuwa nao ambao walikuwa nafanya nao biashara, sawa. Kila kitu nitakiandika hapo kwenye description, namba zao ambazo nilikuwa nafanya nao au mameneja ambao tulikuwa tunawasiliana, namba zao za WhatsApp ambao wapo offline, lakini pia mitandao ya simu au mapolisi wanaweza wakatumia kuzitrack, wajue zilisajiliwa na kwa usajili wa nani. Unajua yule mtu ambaye alisajili labda ndo aujue au waliokuwa wanamiliki hizo namba ni wakina nani, ili solution ipatikane. Lipa namba pia lazima ifunguliwe na kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo kivyovyote vile kama serikali au kuna watu ambao wanataka kufanya utafiti zaidi ili wajue mwisho hili jambo linaishia wapi, mimi msaada wangu ndo huo. Sijataka kukaa kimya. Kuna watu waliniambia, wewe si ukae kimya tu utazidi kutengeneza mtafaruko. Kinachoniuma zaidi ni kwamba na mashabiki zangu pia ambao walijiunga baada ya lile tangazo, na mashabiki zangu pia ambao wameingia hasara, pengine sio wote ambao walijiunga kupitia kwangu, wengine waliona matangazo kutoka ITV, wengine waliingia kwa marafiki zao wanaowaamini. All in all, vyovyote vile ambavyo walijiunga, kama vile mimi ambavyo nimejiunga kupitia marafiki yangu, lakini wote tumechapwa. Kwa hiyo katika kuliwa huko lazima tusapotiane. Siwezi kulikalia kimya hili jambo nikajifanya kama hamna kinachoendelea, nikakausha zangu tu kimya, huku watu wakaendelea kuhisi labda mimi ni mshirika au vipi na vitu kama hizo. Tangazo kweli nimefanya, ila nimelipwa, lakini nimelipwa kama ninavyowatangazia watu wengine. Kwenye channel yangu sijaanza kuwatangazia Kalynda tu, nimeanza kutangaza biashara za watu wengi sana nyuma huko, nishafanya biashara na watu wengi. Kwa hiyo hilo jambo nazingatiaga sana uhalali wa biashara. Nimeangalia, nimefuata vigezo vyangu na wao walikizi hizo vigezo. Laiti kama wasingekizi hivyo vigezo, wasingenitumia labda TRA na niliu zile form zao na vitu kama hizo, nisingefanya nao matangazo, kwa sababu nisingekuwa razi kuwaelekeza watu kuingia kwenye kutapeliwa. Shone. Kwa hiyo information zao nitaziandika hapo chini na baadhi ya namba za watu ambao mnaweza mkawatafuta mkaanzia nao kama mtataka kufuatilia kuhusu pesa zenu. Ila mimi kama mimi part yangu niliyoamua kuifanya ndio hiyo, na hapo nadhani sisemi kwamba sipo kwenye makosa, naweza nikawepo kwenye makosa kwa baadhi, kwa sababu huenda nimesababisha watu wameingia matatizoni, lakini pia na mimi pia nimeingia matatizoni kwa sababu hela zangu pia zimeenda na ni vibali vyote wanavyo. Mimi nadhani serikali, ITV pia wote wana makosa, kwa sababu serikali imewapa vibali, vile vibali wao wametumia kupeleka ITV, na mimi pia licha ya kushawishiwa na wao, mimi pia nilivyoona ITV wamewasupport, nikaona basi mimi ni nani sasa? Mimi ni nani? Kwa ndio hivyo, nadhani kwa mimi kama mimi nimeshakubali kwamba nimeshaliwa. Napenda kutoa pole kwa Watanzania wenzangu ambao pia wameliwa. Nimejifunza kwamba hizi biashara za mtandaoni sio za kuziamini, na wengi wanakuwa matapeli matapeli. Kuanzia leo mimi sito support tena biashara hizo za mtandaoni, hata wanipe shilingi ngapi. Wawe na vibali, wawe wamesajiliwa, mimi siwasupport. Nadhani yangu ni hayo tu, na sina kingine cha kusema ndugu zangu. Kila la heri. Information zote zipo chini hapo description. Asanteni.